Brigedia Jenerali Zarrar Haider ametua hapa katika kambi ya walinda amani wa Umoja Mataifa akitokea Bangui na moja kwa moja akakutana na maafisa wa jeshi la Tanzania na askari walinda amani wa Umoja wa Mataifa wa kikosi hiki cha sita kutoka Tanzania.
So we expect to make life
Mkuu huyo amewakumbusha walinda amani wa kikosi hicho kuendeleza kazi nzuri wanayoendelea nayo ya ulinzi wa amani, ikiwemo kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini, afya na wadau wengine wa ulinzi wa amani MINUSCA.
Health issues most predominant in the area, take care.
Aidha, amewakumbusha kujua wajibu wao ikiwemo ni wakati gani watatumia nguvu na kuwa makini na mabomu ya ardhini wanapokuwa katika majukumu ya ulinzi wa amani.
C, sexual exploitation, education, Education.
Pia ameagiza kuendeleza umakini wa ugonjwa wa COVID-19 na malaria ili watekeleze majukumu yao kwa ufasaha.
These are sensitive issues. Responsibility and the contingent leadership.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha sita Luteni Kanali Amin Steven Mshana akitoa shukrani zake amesema,
You highlighted us on collaboration and cooperation with other stakeholders, to include head of office, government officials, and our fellow security forces around us.
Umetusisitiza kuhusu ushirikiano na wadau wakiwemo makao makuu, viongozi wa serikali na wenzetu, vikosi vya ulinzi vinavyotuzunguka. Mkuu, tunafanya hivyo na tutaendelea kushirikiana nao.
Sir, that much we are doing it, and we will proceed.
Tunatambua kwamba MINUSCA ni jumuishi na ulinzi wa wananchi ni jukumu la pamoja. Kwa hiyo hakuna namna TANZBATT 6 itatimiza jukumu lake bila ushirikiano.
And the protection of civilian is a collective responsibility. Therefore, there is no way TANBAT accomplish mandate task without cooperation in any situation.
Nami kama kamanda wa kikosi nitalisisitiza katika hali yoyote.
nikiripoti kutoka hapa Beriberati Mambele Kadei, mimi ni Kapteni Mwijage Francis Inyoma, afisa habari wa TANZBATT 6.